Serikali imeanza kutekeleza mradi wa ujenzi wa eneo la shughuli za umma kwa kuondoa vifusi kwenye bonde la mto Msimbazi, eneo la Mkwajuni hadi Jangwani jijini Dar es Salaam. Utekelezaji huo umelenga kuendeleza maeneo ya mabondeni kwa kutekeleza miradi ya umma yenye kukidhi eneo la mabondeni badala ya kuruhusu makazi ya watu ambayo yameonekana kuwa hatarishi zaidi. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia kutoka Dar es Salaam ana taarifa ifuatayo.
Mradi huu umefuatia siku chache baada ya serikali kusitisha shughuli ya bomoa bomoa kwenye maeneo mbalimbali isipokuwa katika eneo la bonde la mto Msimbazi, ambalo hata hivyo bomoa bomoa itaendelea kwa utaratibu ambao hautaleta madhara kwa wananchi. Katika ziara ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba, anabainisha kuwa mradi huo ni kwa maslahi ya wananchi wote na kwamba lengo la serikali ni kuokoa maisha ya wananchi wake kwa kuondoa sehemu hatarishi.
Ambacho serikali imeamua kufanya kwanza ni kusafisha eneo hili, kutoa kifusi chote na eneo hili liwe safi, mto uwe msafi, alafu shughuli za umma za maslahi kwa umma ziweze kufanyika na kutengenezwa. Kwa eneo hili tutaamua kulitolea mfano kwa maana ya mfano wa matumizi bora ya mabonde haya kwa shughuli za umma.
Licha ya utekelezwaji wa mradi huo kwenye eneo hilo kuanza, lakini bado wakazi wa eneo hilo wanaendelea kuishi.
Hata kama ndio mimi hivi kweli naweza kupanda kukaa hapa, lakini kwa sababu kwanza sina.
Ndio maana tunasema
Na unavyo mtu, kwa mfano sasa hivi ukisema nitoe hapa unipeleke pale barabarani, lakini sasa mtu anikuta hapa hapa.
Ndio maana tunasema kila
Hata hivyo, Waziri Makamba anatoa hofu wananchi hao kwamba lengo la serikali si kuumiza wananchi wake na kuamua kuziagiza serikali za mitaa kuhakiki wakazi hao kwa ajili ya kupatiwa haki zao stahiki kwa mujibu wa sheria.
Lazima kuwe na sura ya ubinadamu kwenye serikali, lakini pia lazima sheria zetu zitimizwe na lazima tusizawadie wavunja sheria. Hilo ndio la msingi. Kama makosa yamefanyika kwa upande wa serikali, kwa maana ya maafisa wetu ambao waliruhusu na kumilikisha maeneo, hapo kweli utapata stahili. Lakini kama mwenyewe tu umeamua kuja kukaa hapa wakati tayari sheria zinakataza, hapo itakuwa ni tatizo lako. Lazima tuambiane ukweli.
Tangu kuanza kwa shughuli hiyo mapema Desemba 17 mwaka jana hadi sasa tayari nyumba 774 zimebomolewa. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.